Kwa sasa sio wakati wa wananchi kufurahi. Haya ni maneno ya afisa habari wa klabu ya Young Africans, lakini amesema kuna kundi la watu ambalo lipo kusema kwamba Yanga wachezi vizuri, Yanga ni mbovu, Yanga haivutii. Huyo huyo Yanga ambaye havutii ndo anaongoza kileleni mwa ligi kuu. Huyo huyo Yanga ambaye havutii anamwacha Simba alama 2. Haya ni maneno ya afisa habari wa klabu ya Young Africans Ali Shabani Kamwe. Tunaye hapa, tutamkuwekea na utamsikiliza vizuri kabisa akilizungumza hilo kwa wananchi. Amewaambia wananchi msiingie kwenye huo mtego ambao umeanza kutengenezwa. Yanga hii inayozungumzwa vibaya ndo Yanga hiyo inafanya vizuri, na anakuambia siku ya jana wameifunga timu bora nchini Tanzania na walikofeli, anasema wamehesabu walikofeli, walifeli sehemu ndogo sana. Sasa zamu yao ni kumshangilia huyo huyo aliyemfunga siku jana na ameweza kumpongeza. Utamsikiliza vizuri Ali Shabani Kamwe akizungumza na wananchi. Mimi ni Hassan Sadam, ninaye Bakari Kasim, lakini kabla hujamsikiliza Ali Shabani Kamwe na taarifa za Goti, unajua Bakari Kasim ni msemaji wa Goti. Nikupe tu taarifa njema kutoka Tanzania. Ni mabingwa kutengeneza portable bora na za kisasa. Wanapatikana Mabibo Hostel hapa hapa jijini Dar es Salaam. Ili kuweza kujipatia portable bora na za kisasa, wasiliana nao, namba zinapitishwa hapo chini ili uweze kujipatia portable bora na za kisasa. Hapo nilishusha sauti kwanza nikupe tu taarifa njema, alafu sasa nirudi kwenye taarifa yenyewe mama kabisa. Bakari Kasim, kwema kiongozi?
Kwema kabisa.
Mzima. Mbona ufurahi au ni miongoni mwa kundi la mamluki ambalo mnasema Yanga haivutii, Yanga haichezi vizuri? Huyu hapa afisa habari wa klabu ya Young Africans Ali Shabani Kamwe, tumsikilize kwanza, tutakaporejea tutayazungumza kwa kina maneno yake. Huyu hapa.
Tena niwaambie wanayanga tusiingie kwenye mtego huo. Ukiangalia msimu huu mechi ambazo tumeharibu kwenye ligi ni mechi za kawaida kabisa kabisa. Yaani tumeharibu mechi na Mtibwa, tumeharibu mechi na TRA, tumeharibu mechi Dodoma wametufunga, timu za kawaida kabisa. Kwa hiyo leo tunajivunia tumepata matokeo mazuri, ila sio siku ya kusherehekea. Mechi mbili zilizobakia mbele hizi, TRA na JKT, ni mechi ngumu. Lazima tuendelee na tahadhari zetu na umakini wetu kwenye kuziendea hizo mechi. Ligi mwishoni hapa haihitaji sana timu iwe bora, inataka timu iweze kushinda mechi basi. Yaani kwenye pitch hata ukipiga pasi 8 ukapata goli moja, mechi ikaisha 1-0, wewe ndio bora hapa mwishoni. Kwa hiyo niwaombe wana Yanga, najua saa hizi kuna kundi la machawa limepandikizwa mahala, Yanga haichezi vizuri, Yanga sio timu bora, Yanga sijui nini. Semeni sawa, ila Yanga atakuwa bingwa.
Huyo ni afisa habari wa klabu ya Young Africans Ali Shabani Kamwe. Neno lake la mwisho ambalo amelizungumza kwa lugha ya kimtaa mtaa, unasema kuda dadeki. Yani kama mshtuko, yani kwamba ile lugha yake, neno lake la mwisho ambalo amelimalizia kilugha ya mtaani mtaani, unaweza kusema ni yale maneno ya Uswahilini wale, ndo amemaliza nalo afisa habari wa klabu ya Young Africans, akiwapa ujumbe kwamba kwa sasa sio wakati wa wananchi kufurahi au kusherehekea, lakini wengi kwa sasa baada ya mechi kumalizika pale visiwani Zanzibar, wakibuka na ushindi wa wakimfunga Azam, tayari wamempa Yanga kombe la ligi kuu. Kila mtu ambaye asilimia zake zilikuwa zimepanda na kushuka, kwa sasa zimepanda kwa asilimia, wanakuambia asilimia 90 kwa asilimia 20, wengine 10. Kila mtu tayari ameshampa Yanga ubingwa. Na Ali Shabani kama ameweka, kwa sasa sio wakati wa nyinyi kufurahi. Bakari Kasimu, mjadala wetu uanzie hapa baada ya kumsikiliza vizuri Ali Shabani Kamwe aliyoyazungumza. Ni wakati sahihi wa Young Africans kuanza kusherehekea ambacho wamekipata pale New Amaan Complex, na kwa sasa kusema kwamba tayari ni machampioni wa msimu wa 26 25 26.
Kama shabiki wa Yanga lazima atasema hivyo kwa sababu wamepata ushindi na matokeo magumu dhidi ya mpinzani mgumu zaidi katika ligi yetu.
Ndio.
Maana ukimweka Azam na Simba ndio wapinzani wagumu. Kwa hiyo kapata matokeo dhidi ya mpinzani mgumu. Ukimsikiliza Ali Shaban Kamwe anasema kwamba hizi ndio nyakati ambazo hata kama uchezi vizuri inabidi upate alama tatu. Kwamba Ali Kamwe anaiambia timu, ni kama ile message kwenda kwa timu na mashabiki wa Young Africans kwamba sasa hivi hata tusipocheza vizuri ili mradi alama tatu tunapata, basi pressure isiwe kubwa sana. Ni game ambazo zinaenda kuamua msimu wa Yanga unatamatika vipi.
Ndio.
Ni game mbili ambazo zimebaki kwamba zinaenda kuamua hatima ya Yanga kwenye kutetea ubingwa wake. Kwa hiyo ni mechi ambayo anachofanya afisa habari wa Yanga ni kutengeneza morali ya nje kwa mashabiki na morali ya ndani kwa wachezaji kwamba hizi game mbili tunazihitaji.
Kuliko game zozote vile, kwa sababu hakuna kitu kibaya kama kupoteza ubingwa mwishoni. Ukishapoteza ubingwa kwenye mechi zako za mwisho, hata msimu wako unaokuja unaweza ukaenda karibu psychological ya wale wachezaji.
Ya wachezaji
Kwa hiyo anachokifanya Ali Shaban Kamwe ni jambo ambalo ukiingia deep zaidi unaona kwamba anatengeneza morali kwa wachezaji, morali kwa mashabiki, waamini kwamba ubingwa bado upo kwao, washinde game zao mbili dhidi ya TRA na dhidi ya JKT waweze kutetea ubingwa wao. Na kwa kuongezea hapo hapo, waenda kucheza na timu ambazo labda hazigombani chochote kwenye ligi, lakini timu ambazo zikikutana na timu kubwa kwenye ligi yetu huwa zinatoa game ngumu sana. Itazame TRA haina nyota ambao wapo nao, Ramazan Salum Chobwedo, unazungumzia watu kama Chobwedo ambaye amekuwa akifunga sana game kama hizi, na kocha wao Etienne Ndayiragije. Kwa hiyo ni timu ambayo inajua kucheza zaidi ya hizi timu kubwa. Na tukirudi nyuma, huyu TRA alishawahi kumfunga Yanga na msimu huu walitoa sare kwenye mechi ya ligi kuu kule Arusha.
Arusha ndio.
Kwa hiyo ni jambo ambazo Yanga wanajua kwamba kuna ugumu wake upo, lakini wao hakuna namna, ni lazima tu wapate alama tatu. Dhidi ya JKT Tanzania, Meja Jenerali Isamuhyo ni timu ambayo pia ina wachezaji wazuri sana na haijawahi kutoa game nyepesi inapokutana na vilabu vya Kariakoo.
Ni mechi mbili ambazo Young Africans wamesalia nazo kiasi kwamba kuhakikisha kwamba kwa sasa Young Africans hawatakiwi kusherekea. Lakini moja ya kauli ambayo ameizungumza afisa habari, ukimsikiliza vizuri, alisema kwamba kwa sasa sio wakati wa show game football, sio wakati wa mpira wa kuburudika, sio wakati wa kucheza mpira ambao una mbwembwembwe nyingi, kachumbari nyingi, biriani biriani. Sasa ni wakati wa kucheza mpira wa kukupa matokeo, inaitwa pragmatic football. Huu ni moja alikuwa anaitumia kocha za Maha Kanzare, alikuwa Esperance Sportive de Tunis aliyefukuzwa baada ya nafikiri baada ya kufeli kwenye mashindano alifukuzwa huyo kocha. Walipovuka tu hatua ya makundi alifukuzwa, kundi moja ambalo alikuwa na Simba. Miongoni mwa kocha anakuambia haijalishi nini, lakini ule ubao as matters unasoma upande wangu, hayo mengine tunaachana nayo. Bakari Kasimu, miongoni mwa kauli ambazo amezungumza afisa habari wa klabu ya Young Africans, kwa sasa Yanga wanaelekea mechi ngumu ambazo amezizungumzia vizuri, TRA United, JKT Tanzania, ni michezo miwili ambayo ipo mbeleni kwao, na wameambia mashabiki kwa sasa sio wakati wa kufurahi. Huu ushindi wa Simba nyuma yake kwa Young Africans kuelekea hizi mechi mbili inatengeneza pressure gani wakati kwa upande wa Young Africans ambaye ndiye kiti ni cha moto? Kuna muda umekaa na alama mbili, lakini zile alama mbili hajazishikilia sawa sawa. Je, pressure ya Simba ambao anampa Young Africans inaweza ikaleta matunda kwa upande wa Young Africans au inaweza ikaongeza chachu kwenye ushindani ikiwa zimesalia michezo miwili mkononi, kila mtu akiwa na mechi zake mbili ambayo itakuwa ni tarehe 27 na tarehe 30 ya mwezi huu ambao tupo?
Ushindani kati ya Young Africans pamoja na Simba kwenye mbio za ubingwa, nadhani mtu ambaye ana pressure zaidi na ushindi wa mwenzake ni Simba kuliko Yanga, kwa sababu Simba inabidi ashinde huko muombe mabaya Yanga apoteze ili aweze kujiweka kwenye nafasi nzuri. Wakati huo huo Yanga anahitaji kushinda mechi zake tu bila kuangalia mpinzani wake anafanya nini, anaenda kutetea ubingwa wake. Kwa hiyo ni tofauti. Huyu mmoja inabidi tuseme kwamba tuwafunge watu fulani na fulani apoteze. Wakati yeye Yanga ana option moja kwamba nishinde tu game zangu nipate alama tatu, mengine hayanihusu. Kwa hiyo unaona kwamba ni kama pressure ambayo Simba itabidi acheze mechi zake na acheze mechi za Yanga awaombee mabaya. Kwa hiyo ni kama kwake mlima umekuwa mzito, tofauti na Yanga ambao wanahitaji alama 6 au alama 4 kimahesabu watangaze kwa mabingwa, lakini ili kujihakikishia zaidi na walibebe kombe kwa ukubwa na waoneshe nguvu yao kwenye ligi yetu, watataka kubeba zote alama 6, na ni kitu ambacho kinawezekana, sio kigumu sana kwa kuongelea squad ya Yanga na hivi vilabu viwili. Kwa ukisema kwamba Yanga anapata pressure kupitia Simba kushinda, ni kama tunakuwa tunawakosea Yanga, kwa sababu yeye anahitaji tu kushinda mechi zake, wakati Simba ndo anahitaji kushinda yake na muombe Yanga mabaya afungwe. Kwa hiyo Simba ndo ana pressure zaidi na Yanga kuliko Yanga alivyokuwa na pressure na Simba.
Simba ndo ana pressure zaidi na Young Africans, lakini Yanga yeye hana pressure. Yeye Yanga anachofanya ni kuendelea kushinda. Bakari Kasim, baada ya matokeo ya jana, makocha wote walizungumza. Mmoja Florent Ibenge alisema kwamba walifungwa, walikuwa wamechoka. Tuitengeneze kama excuse kwa Azam kufungwa goli 3 siku ya jana na Young Africans, wakati Yanga wakikwambia ilikuwa ni moja ya game ngumu kwa kucheza ndani ya ligi kuu msimu huu.
Mimi Ibenge akiniambia kwamba wamefungwa kwa sababu wamechoka na kuwa wanashindwa kukubaliana naye. Kwa sababu kumbuka kwamba baada ya game ya Mwanza kuisha, Azam ndio timu ya kwanza kuwasili visiwani Zanzibar.
Visiwani Zanzibar.
Yanga hakufika kwa muda mwafaka, mpaka watu wakasema kwamba recovery session yao itakuwaje kama fatigue itakuwa upande wao, lakini Yanga ameenda ameshinda ile game. Ukiniambia Azam wamefungwa kwa nini, nitakwambia ni makosa ya ulinzi. Tazama bao la kwanza ambalo anaenda kulipata Young Africans, bao ambalo anafunga Ibrahim Bacca, ni muda ambao golikipa wa Azam Zuberi Foba alishindwa kujua timing sahihi ya kwenda kucheza mpira wa juu ambao ilipigwa crossing. Anakwenda anacheza kichwa cha mchezaji, muda ambao Bacca anafanikiwa kugusa mpira na kuutia nyavuni. Kwa hiyo ni kosa la moja kwa moja la kipa wa Azam FC kushindwa kujua timing sahihi ya kwenda kucheza ule mpira. Rejea bao la pili ambao anafunga Laurindo Depu kwa mkwaju wa penalty. Ni mpira ambao Depu yupo pembeni mwa uwanja, anamuingiza kwenye eneo la hatari Twalib Nur. Twalib hakuna kitu ambacho anaweza akafanya, anaenda kucheza tackle ambayo inasababisha nini? Penalty ambayo anaenda kuiconvert inakuwa goal. Nenda kwenye bao la tatu. Nilikuwa naongea na mtu ambaye alikuwa tunaangalia naye ule mpira wa Yanga na Azam. Anapata mpira Prince Dube kwenye box la Azam FC. Anamvisha kikoi Lameck Lawi, anapiga shuti. Mpira unaenda unagonga besela, unarudi. Unavyorudi tena unamkuta Prince Dube anafanya miguso mitatu. Miguso mitatu anafanya bila mchezaji Azam yote kugusa. Anapiga danadana ya kwanza, ya pili, ya tatu anapiga shuti. Zuberi Foba anaicheza mpira. Unadondoka pia kwenye boksi. Pacome Peodoh Zouzoua anaenda kumalizia. Kwa ni kama mpira umeguswa mara 7 kwenye boksi la Azam FC bila mchezaji wa Azam kuugusa. Kwa unaona kwamba ni makosa ya kiulinzi. Watu unaruhusu vipi waguse miguso 7 kwenye boksi lako? Alikuwa wewe una namba kubwa ya kiulinzi kuliko walivyokuja kushambulia. Kwa hiyo ukisema kwamba umefunga kwa ajili ya kuchoka, tukirudi kwenye makosa ambayo umeyafanya kiwanjani, tunaona kwamba ni walinzi wako walishindwa kuwa active, walishindwa kuimatch intensity ya Yanga mpaka kuruhusu watu kugusa mipira mingi kwenye eneo lako ambalo wewe ulikuwa na idadi kubwa sana ya kuzuia.
Haya ilikuwa ni kauli ya, kwa tuseme kauli ya Florent Ibenge inakufa kifo cha kawaida.
Alikuwa anatafuta nafasi ya kujitetea.
Nafasi ya kujitetea. Miongoni mwa sababu kwa hiyo umesema ulikuwa ni uzembe ambao ulifanyika, lakini imekuwa hizi mechi mbili Young Africans kwenye mechi ya mwanzo kule walifanya makosa, Azam wakatumia makosa. Kwenye mechi ya jana pale visiwani Zanzibar the same, Azam nao walifanya makosa, Young Africans wakatumia makosa yao. Msimamo wa ligi kuu unavyoutazama, watu wanashuka ligi na watu wanaendelea kupanda, lakini sisi tunawatazama wale vinara wawili ambao ndio wameendelea kulitengeneza joto. Mashabiki wa Simba wana haja ya kudai kombe la ligi kuu msimu huu, Bakari?
Hapana. Tena mimi hii naiweka kwa herufi kubwa sana. Ni hapana kubwa sana. Kwa sababu tumekuwa tukisema kwamba Simba imeimarika, tunasema kwamba Simba imerudi kwenye ubora wake, kitu ambacho ukienda kwenye takwimu ni kama kitu ambacho kinaenda kuisaliti Simba. Msimu uliopita Simba walimaliza ligi wakiwa na pointi 78. Msimu huu hata wakishinda mechi zao zote mbili, Simba atafikisha alama 73. Unaona kwamba hawezi kuzifikia alama 78 za msimu uliopita. Msimu uliopita Simba kwenye ligi kuu alifunga magoli 69.
Ndio.
Mpaka hivi sasa msimu huu Simba amefunga magoli 51, tofauti ya magoli 18. Kwa hiyo anahitaji kushinda magoli 17 kwenye mechi mbili. Kitu ambacho kinaweza kikatokea, lakini ni ngumu sana kukiona, ni nadra sana kukiona.
Ni nadra sana. Hakiwezi kuonekana.
Yeah.
Na kuhakikisha hatuwezi kufunga goli 17 kwenye michezo miwili, labda ligi iwe ndondo au kama sio ndondo tengene, hata kama iwe ndondo, labda ligi iwe sijui ni tuipeleke ligi gani, Bakari?
Kwa ni kitu ambacho nakiona kwamba hata takwimu za msimu wao uliopita Simba anashindwa kuzifikia. Wakaja zimekuja hoja wanasema kwamba kwa sababu Simba imeimarika kwenye dirisha dogo, lakini ukija kwenye takwimu pia zinawasaliti hapo hapo. Dirisha dogo ndio nyakati ambazo Simba kadondosha sana alama usajili waliofanya. Tunaona alisale dhidi ya Dodoma Jiji, kasale dhidi ya Yanga. Kwa hiyo ni mechi ambazo hata hizo alama ambazo Simba sare zake alizopata nyingi ni kwenye nini? Dirisha dogo. Kwa hiyo kwamba Simba tunaweza kusema kwamba kuna kitu kimeongezeka kwenye timu, lakini wameshindwa kuzimatch namba za msimu uliopita. Kwa hiyo ukisema kwamba Simba hii ni bora, mimi nitakwambia kwamba Simba hii ni bora kwenye kiuchezaji, lakini sio bora kwenye yale matokeo ambayo kama timu kubwa inapaswa kuyapata.
Sio kwamba wote wawili Simba na Yanga kwa msimu huu na msimu uliopita kitakwimu, ukizungumzia sasa upande wa takwimu Bakari Kasim, sio kwamba wote wameshuka.
Ndio.
Young Africans msimu uliopita alipoteza alama 8 tu, lakini mpaka sasa tunapozungumza alishapoteza alama 10 na kuendelea. Je, huoni kama wote kitakwimu na msimu uliopita wote wakisema washindane na rekodi ya msimu uliopita Simba na Yanga wote bado wapo kwenye laini ile ile
Yanga ameshuka ubora, lakini bado yupo juu kwenye ligi yetu.
kitakwimu sasa?
Kitakwimu kwamba Yanga bado ndio timu ambayo imeruhusu goli chache msimu huu kama msimu uliopita. Yanga ndio timu ambayo imefunga magoli mengi. Inawezekana yasiwe kama msimu uliopita, lakini msimu bado imeshika rekodi zake.
Kialama.
Kialama Yanga kwamba msimu tayari anaongoza ligi, inawezekana sisifikie alama za msimu uliopita, lakini bado akawa na alama ambazo zinatosha kumfanya awe bingwa wa msimu huu.
Za msimu uliopita.
Kwa hiyo ili tuseme kwamba inawezekana Yanga ameshuka ubora, lakini timu anashindana nazo zimeshuka ubora. Kama Yanga ameshuka ubora, umeshindwa kumvua ubingwa, umeshindwa kumpita kwenye magoli mengi ya kufunga na kufungwa. Sasa utasemaje kwamba Yanga ni timu dhaifu kama hata wengine ambao tunasema kwamba wapo kwenye ubora wao wameshindwa kuzifikia alama za Yanga na kumshusha huyo ambaye tunasema sisi ni bora?
Hem, turudie tuweke vizuri hapo. Hapo ndo kuna pointi moja ya msingi sana hapo, Bakari Kasim.
Ndio.
Nimekuuliza swali zuri kwamba kwa sasa mashabiki wa Simba hawatakiwi kudai kombe.
Ndio.
Ukanijibu kwamba kwa big no kwamba mashabiki wa Simba hawatakiwi kudai kombe. Tukakubaliana. Ukaniambia kiswala la takwimu ya Young Africans kwa Simba kwa sasa wanasema Simba ni bora, lakini bado kitakwimu zinawasaliti.
Ndio.
Ukaeneleza vizuri. Nikakuuliza Young Africans nao the same, kitakwimu za msimu na msimu uliopita bado zinawasaliti. Liweke sasa clear hapo Bakari Kasim. Kwa mtu ambaye hajakuelewa sasa vizuri, umfafanulie vizuri hapo.
Yaani hapo Bwana Saddam ni kivipi kwamba tunasema kwamba Yanga inawezekana hawatoweza kufikia alama za msimu uliopita, lakini bado Yanga inaweza ikafikia mafanikio ya msimu uliopita. Kwa maana msimu uliopita wali collect alama nyingi sana na wakawa mabingwa wa NBC Premier League.
Uliopita ndio.
Na msimu huu inawezekana au inawezekana, yani kwa sababu ndio ipo hivyo kwamba hawezi kufikia alama za msimu uliopita, lakini bado wana nafasi ya kutetea ubingwa wao. Kwa hiyo kwamba wameshuka ubora, lakini hizi timu ambazo wanashindana nao, yaani wapinzani wao wameshindwa kutumia uzoefu wa Yanga kwenda nao kuchukua nafasi ya taji hili. Kwamba inawezekana mimi nimeshuka ubora, lakini kama mpinzani wangu sio bora, mimi siwezi, yani kama mpinzani wangu mimi sio bora, ameshindwa kuimatch intensity ambayo mimi ninayo,
Kasi yangu ambayo ninayo kuendana nayo
bado mimi nitaendelea kuwa bora kwenye ligi ambayo nashiriki.
kwa bora. Kwa wote kiujumla, wote kitakwimu za msimu uliopita na msimu huu bado zinawasaliti, lakini mafanikio ya msimu uliopita wote wanaweza kuyafikia. Tumalize hivyo Bakari Kasim, au bado unabishana hapo au unapinga hapo kwamba haijalishi itakuwaje, Young Africans rekodi ya msimu uliopita hajaifikia, lakini anaweza kafikia mafanikio aliyoyapata msimu uliopita.
Ndio. Ndio. Uliopita.
Kwa upande wa ligi kuu tuweke vizuri hapo, mtu asiokate.
Ndio, kwa upande wa ligi kuu.
Kwa upande wa ligi kuu, kama swala la magoli amefunga mengi, hayafiki yale ya msimu uliopita.
Ndio. Ndio.
Kialama amekusanya hazitofika za msimu uliopita aliyokusanya.
Uliopita.
Alama alizozipoteza na alizokusanya hazifiki za msimu uliopita. Mechi alizopoteza za msimu uliopita na msimu huu quite different. The same kwa Simba. Mafanikio ya msimu uliopita alishia nafasi ya pili akiwa na gap na alama 2 na Young Africans. Bado the same kwa msimu huu Simba anaweza kafikia mafanikio yale yale. Bakari Kasim
Kufikia mafanikio ya kukusanya alama kama za msimu uliopita.
Hatofikisha alama za msimu uliopita, lakini anaenda kuwa kwamba mafanikio aliyopata msimu uliopita ndani ya ligi kuu yanakuwa ni yale yale.
Kwa klabu kama ya Simba kushika nafasi ya pili kwenye ligi kuu haiwezi kuwa mafanikio. Hata wenyewe ukiwauliza watasema kwamba ni msimu ambao tumepoteza, kama tutaondoka bila kombe lolote.
Huyo ni Bakari Kasim. Hii mada inaweza ikawa ndefu sana, na wewe unaruhusiwa kuandika chochote hapo chini kuhusu huu mjadala ambao tulikuwa nao.
Au Bwana Hassan, wewe unadhani Simba wanaweza wakafikia kushika nafasi ya pili kwao ni mafanikio?
Haiwezi kuwa mafanikio
Kwa sababu ni timu ambayo kila mwaka ina demand kubeba makombe makubwa.
ubingwa. Bakari Kasim hawezi kumaliza. Tukukumbushe tu kwamba jiwe leo likataa waashi limekuwa nini?
Limekuwa jiwe kuu.
Limekuwa jiwe kuu. South Africa ambao Afrika mlimkataa mkawa mnamtenga.
Waafrika wewe na nani?
Ehe, kuna Waafrika walimtenga South Africa. Mimi simo. Wakawa wanajiita wao ni wa Mexico, sio wa South Africa, wa South, mataifa tofauti tofauti. Mimi sipo, siungani na wao.
Kwa sababu Neo Maema mchezaji wako.
Mimi mchezaji wa nani?
Asi unampenda Neo Maema?
Hapana, mchezaji wa Simba yule, wala mimi sina unasaba naye.
Wewe sio shabiki wa Neo?
Sina unasaba naye. Mimi na unasaba na timu ya Bafana Bafana. Kwa hiyo sasa sisi wana South Africa tunaendelea kutamba. Kwa kama nyewe mlitukataa, tutaenda kuwashangaza Afrika. Mimi ni Hassan Salam, niko naye Bakari Kasim, nyuma ya kamera si mwingine ni Mr. Paco. Tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.